Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo, kuelekea siku ya kutokomeza homa ya ini Jumapili hii ya Julai 28, WHO yatoa wito. Mtoto Mwigulu aliyekatwa mkono mwaka 2013 na watu wenye imani potofu nchini Tanzania amezungumza nasi hapa hapa New York. Na katika kujifunza Kiswahili leo tunalo neno Afghan. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Julai 26 mwaka 2019. Karibu. Kuelekea siku ya kutokomeza homa ya ini Julai 28, shirika la afya ulimwenguni WHO limetoa wito kwa nchi kuchukua fursa kufuatia kupungua kwa gharama ya kuchunguza na kutibu homa ya ini inayoambukiza na kuimarisha uwekezaji katika kutokomeza ugonjwa huo kabisa. Thoran Rucha na taarifa zaidi.
Taarifa ya WHO iliyochapishwa leo kutokana na utafiti wa shirika hilo inasema kwamba kwa kuwekeza dola bilioni 6 kwa mwaka inawezekana kutokomeza homa ya ini katika nchi 67 za kipato cha chini na cha wastani na kuzuia vifo milioni 4.5 kufikia mwaka 2030, lakini pia zaidi ya vifo milioni 26 katika siku zijazo. WHO inasema dola bilioni 58.7 zinahitajika katika kutokomeza homa ya ini inayoambukiza kama tishio la afya ya umma katika nchi 67 kufikia mwaka 2030. Hii inamaanisha kwamba ni kupunguza maambukizi mapya ya ugonjwa huo kwa asilimia 90 na kupunguza vifo kwa asilimia 65. Moja ya njia za kupunguza maambukizi ni chanjo, kama anavyofafanua Dr. Mark Bartley kutoka kitengo cha homa ya ini kwenye shirika la WHO.
The critical thing for hepatitis B prevention is to provide the immunizations, particularly to infants, because there's a lot of mother-to-child transmission.
Kitu muhimu katika kuzuia ugonjwa huu ni kutoa chanjo, hususan kwa watoto, kwa sababu kuna maambukizi mengi ya kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, ambapo asilimia 90 ya maambukizi ya homa ya ini aina ya B hutokea mapema maishani.
90% of transmission of hepatitis B is actually early in life. And for that, it's very important that countries implement also the birth dose of hepatitis B vaccine.
Kwa hiyo ni muhimu kwa nchi kuanzisha chanjo hii kipindi tu mtoto anapozaliwa, na WHO inatoa msukumo kwa nchi zote kutekeleza hilo, ikimaanisha kwamba mtoto anapewa chanjo ya homa ya ini ndani ya saa 24 anapozaliwa na dozi zingine 2 hadi 3 wakati akiwa bado mchanga.
And we are really pushing here at WHO now for all countries to implement the birth dose hepatitis B, which means a vaccine that's given within 24 hours after birth, and then an additional 2 or 3 vaccinations later during infancy.
Dr. Bartley ameongeza kwamba ili kuzuia homa ya ini aina ya C, WHO inasisitiza sindano zinazotumika katika vituo vya afya au hata kwingineko lazima ziwe mpya na ziwe salama. Hali kadhalika, Dr. Bartley ametolea mfano Misri ambayo ni miongoni mwa nchi zilizotajwa kuwa na mzigo mkubwa wa homa ya ini, akisema.
So they have very quickly expanded their program, and they are testing for both hepatitis B and C.
Kwa hiyo wameimarisha programu zao na sasa wanafanya uchunguzi kwa ajili ya homa ya ini aina ya B na C, lakini pia wanatoa matibabu ya bure kwa jamii, na kwa sasa wamepunguza maambukizi kwa kiasi kikubwa, na sasa Misri itasaidia nchi nyingine kupunguza mzigo wa homa ya ini aina ya C.
But they are providing treatment for free to the population and have already reduced the prevalence very great. And now Egypt will also assist other countries' prevalence of hepatitis C.
Jumla ya dola milioni 50 zinahitajika haraka ili shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula WFP liweze kufanya maandalizi muhimu kwa ajili ya kukabiliana na mlipuko wa Ebola unaoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na uwezekano wa mlipuko katika nchi jirani. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
Katika taarifa yake iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswisi, WFP inasema fedha hizo ni kwa ajili ya kununua chakula cha msaada ambacho kinapangwa kugawanywa Disemba, kinachopaswa kununuliwa sasa, na pia maandalizi katika nchi jirani za Uganda, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini katika miezi 6 ijayo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, msemaji wa WFP Hervé Verhoosel amesema ikiwa ni mwaka mmoja tangu mlipuko wa kwanza wa Ebola kutangazwa DRC na ikiwa siku 10 tangu kisa kuzuka Goma, WFP inaongeza juhudi zake za misaada na maandalizi sababu ya uwezekano wa kusambaa kwa ugonjwa huo na kwamba
In the next 6 months, WFP plans to scale up and provide food assistance to 440,000 Ebola-affected people in DRC.
Katika miezi 6 ijayo, WFP inapanga kuongeza karibu maradufu msaada wa chakula na lishe kwa watu 440,000 walioathirika na Ebola DRC, hususan wale waliohusiana na waathirika na familia zao pamoja na wale waliothibitishwa na washukiwa wa Ebola.
That means that's not only people with Ebola, but also potential case and what we call the contacts, meaning the people with who those people are meeting on regular basis.
ameongeza kuwa kufanya hivyo ni muhimu kwa ajili ya kupunguza maambukizi, watu kutoka sehemu moja kwenda kwingine ili kuambukiza, na pia muhimu sana kwa ajili ya kampeni ya chanjo inayoendelea. Kwa sasa mgao huo wa WFP unafanywa katika maeneo ya makubaliano tu kwa wale wanaohusiana na waathirika, na wahusika wapya wanakadiriwa kuwa takriban 50 Kwa kila kisa. Hivyo kwa miezi 5 ijayo inakadiriwa watu 75,000 wanaweza kuwa wamehusiana kwa njia moja au nyingine na waathirika wa Ebola. Na mgao huo wa chakula unagawiwa katika kaya za watu watano watano na kupewa mgao wa wiki moja moja mara nne kwa mwezi, na hii inasaidia wao kurejea kituoni ambako wahudumu wa afya wa serikali na wale wa shirika la afya duniani pia huwafanyia uchunguzi wa afya zao. Mbali ya mgao wa chakula, WFP imeongeza safari za ndege zake kwa ajili ya kampeni ya kupambana na Ebola, na kuna vituo 69 ambavyo vimewekwa tayari na shirika hilo katika maeneo makubwa ya mpakani kwa ajili ya uchunguzi wa Ebola na kugawa msaada unaohitajika.
Punde ni neno la wiki ambapo mtaalamu wa lugha adhimu ya Kiswahili kutoka nchini Uganda atatueleza kuhusu neno Afghan.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Licha ya kupungua kwa vitendo vya mashambulizi dhidi ya watu wenye ualbino, bado kundi hilo linaishi kwa mashaka na hofu kutokana na madhila wanayopitia katika maisha yao ya kila siku. Miongoni mwao ni mtoto Mtanzania Mwigulu Matonange Magesa ambaye sasa ana umri wa miaka 16 na ambaye mashambulizi dhidi yake yamemsababishia kupoteza mkono wake mmoja katika kisa hiki anachosimulia alipohojiwa na Priscilla Lecomte wakati alipotembelea New York, Marekani hivi karibuni kushiriki mkutano wa kamisheni ya Umoja wa Mataifa ya watu wenye ulemavu.
Wakaning'ang'ania, mmoja akanichukua mimi akanivuta, alafu mwingine akachukua jiwe akamrushia ndugu yangu. Ndugu yangu akakimbia mpaka nyumbani kwenda kuripoti, akasema kuna watu wamemshika Mwigulu kule juu, wamemchukua wanataka kumkata. Sasa ni wale watu walivyonichukua wakanisogeza juu kidogo, wakanisogeza mlimani kidogo, alafu wakanikata mkono wakaondoka.
Na kuhusu ujumbe wake kwa jamii, mtoto Mwigulu Magesa anasema.
Upendo tu, tupendane, tupendane, yani tuishi vyema, tusibaguane.
Na sasa ni muda wa kujifunza Kiswahili, na leo ni mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, anatufafanulia maana na matumizi ya neno Afghan.
Afghan. Unajua Afghan ni ugonjwa ambao unatokana na upungufu wa akili, lakini mara nyingi watu sema mwandawazimu, wazimu, naona mwandawazimu au wazimu, lakini ugonjwa wenyewe ndo upi? Ugonjwa ndo mwandawazimu ama mtu ndo wazimu? Kwa hivyo kwa kufafanua, ugonjwa huo unaitwa Afghan, sio upungufu wa akili ama, lakini huwa ni upungufu wa akili. Sasa kwa kupata jina moja mwafaka tunasema Afghan.
Na kwa elimu hiyo kutoka kwake Bi Aida Mutenyo, ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda na kutakia weekend njema kutoka New York. Kwa heri.